Nini injili? Injili ni habari njema. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 35. Mathayo sura ya 9 mstari wa 35. Twende pamoja pale watu wa Mungu. Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 35. Matthew chapter number 9 verse number 35. Tunasoma kama ifuatavyo. And Jesus went about all cities and villages, teaching in their synagogues, and preaching the gospel of the kingdom and healing every sickness and every diseases among the people. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika vijiji na miji akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Shangilia Yesu huyu hapa. Shangilia Yesu huyu hapa.
Amen.
Nimekuambia leta mambo yako kwa Yesu Kristo hapa. Hakuna jambo litakaloshindikana. Alikuwa akipita katika miji na vijiji. Leo yuko Muheza, lakini yuko pale duniani pote. Yuko pale unafuatilia. Yuko hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Umbali sio kikwazo, neema hii iko pale pale. Haleluya.
Amen.
So Yesu akipita katika miji na vijiji akihubiri habari njema. Kwa nini injili? Gospel and the good news. Injili ni habari njema. Nafikiri kila mmoja anahitaji habari njema. Na kama tungesema habari njema, ina maana ziko habari mbaya ambazo zimesumbua maisha ya wengi. Kwa hiyo habari njema inakuja kwa mara yako ya kwanza. Pokea habari njema.
Amen.
Habari njema inafurahisha. Habari njema inatia moyo. Habari njema inafanya upige vigeregere, lakini habari mbaya zinakuuliza. Watu wana habari mbaya kwenye maisha yao, na ndio maana Yesu akaleta habari njema duniani. Maana yake kuliko mbingu zilipotazama dunia zikaona habari ni mbaya. Jana tumeangalia habari ya giza. Giza limetawala, watu wako gizani, watu wanaonewa, unateseka, ni habari mbaya. Lakini habari njema zikija zinaburudisha moyo wako, zinaamsha uhai wako tena, unarudi kuwa mtu tena. Kwa hiyo injili ni habari njema.